Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bisadrihi yudhakkaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Hadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Suala lililoko mbele yetu ambalo tunataraji kulifanya biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala ni kugawa zile karatasi za kulalia. Lengo kwa wale ambao hawaoti, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azifungue ndoto zao, na wale ambao wanaota lakini ikifika asubuhi wanasahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto zao.
Mashaallah.
Na wale ambao wanaota mambo mazuri, manake mtu analala anaota ndoto, akienda kwa shekhe, shekhe yuwaifasiri hiyo ndoto ikibashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na tabu na shida kuyafikia hayo mazuri. Kupitia hawasi hii, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe awaridhu sihiria au awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishetani, ili aweze kuyafikia hayo mazuri anayoyaona kupitia ndoto. Lakini pia wapo ambao wanaota ndoto mbaya na wakienda kwa mashekhe wanawapa tafsiri zikibashiri mambo mabaya. Pia kupitia hawasi hii na karatasi tutakazozigawa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe hayo mabalaa walioyaona kupitia ndoto. Ndugu zangu, karatasi hii imeandikwa dua mbili. Dua ya kwanza ni ile ambayo anaombewa mtu kabla ya kuhadithia ndoto yake. Unapokuwa umeota ukaenda kwa shekhe, ukimwambia yule shekhe, shekhe, usiku wa jana nimeota ndoto, kabla ya kuihadithia hiyo ndoto, anatakiwa akuambie khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Ikiwa ndoto uliyoiota ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri. Lakini kama ndoto uliyoiota ni ya shari, basi Allah akuepushe na hiyo shari. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa kwenye hii karatasi ambayo tunataraji biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala kuigawa siku ya leo, tusemeni inshallah. Lakini unapoisimulia ndoto yako, umefika mwisho wa masimulizi ya ndoto na shekhe akakupa tafsiri, haruhusiwi kukuambia ondoka.
Cha kwanza anatakiwa kuambie nyanyua mikono yako, kisha kuombee dua, na dua yenyewe inafunguliwa na tasbihu Yunus alayhi salam, yale maneno aliyoyatamka Nabiyullah Yunusu alipokuwa katika tumbo la samaki. Maneno yenyewe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, umetakasika e Mwenyezi Mungu, hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe, hakika mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalimu. Ukiyatazama haya maneno ni mazito, kwa sababu awaluhu istighfar, mwanzo yana istighfari, yana kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mabalaa tunayoyaona kupitia ndoto ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya, ndio maana tasbihi hii imeandikwa. Lakini pia tunaambiwa ausatuhu tasbihi, awaluhu tahalili, mwanzo wake ni tahalili, wa ausatuhu at-tasbihi, katikati yake ndiyo tasbihi, wa akhiruhu al-istighfari, na mwisho maneno haya yana istighfar. Kwa mara nyingi mabalaa tunayoyaona kupitia ndoto na yanatukumba katika uhalisia wa maisha yetu ni kwa sababu ya madhambi tunayoyafanya. Kwa hiyo tunaiweka tasbihi hii ikituwakilisha kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuondoshee mabalaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kupitia ndoto. Kwa hiyo baada ya kuwa amekuambia shekhe unyanyue mikono, anatakiwa akuombee dua inayosema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inna ibaduka, hakika sisi ni waja wako, wabna abdika au wa abnau abdika, na ni watoto wa mja wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako, madhin fina hukmuka, hukumu yako imepita kwetu sisi, adlun fina qadauka, hukumu yako Mola wetu ni ya uadilifu. Nas'aluka Allahumma, tunakuomba ewe Mola wetu, bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, kupitia kila jina ambalo umejiitia wewe mwenyewe, au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au lile jina ambalo umemfundisha yoyote miongoni mwa viumbe wako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha kulijua wewe mwenyewe katika ilmu yako ya ghaibu. Antaj'ala alqur'ana rabi'a qulubina, tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ni kiliwazo cha nyoyo zetu, wa nura absarina, na iwe ni nuru ya macho yetu, wa jalaa ahzanina, na iwe ni sababu ya kuondosha huzuni yetu, lakini tuondoshe matatizo yetu na shida zetu. Pia maneno haya yameandikwa kwenye hii karatasi ambayo unakwenda kuilalia. Chochote utakachokiota huna sababu ya kuombewa dua ya mwanzo na dua ya mwisho, kwa sababu dua tayari itakuwa kwenye karatasi hii. Kwa hiyo inakwenda kufanya mambo takriban manne. Jambo la kwanza, inakuombea kheri wewe, Allah akukutanishe na ndoto uliyoota kama ni ya kheri. Lakini cha pili, inakuombea dua Allah akuepushe na mabaya ikiwa ndoto inabashiri ubaya. Lakini pia karatasi hii inakwenda kuzifungua ndoto zako biidhnihi subhanahu wa ta'ala, na kurejesha kumbukumbu ya ndoto zako. Lakini pia ina msaada mkubwa biidhnihi subhanahu wa ta'ala kuondosha vipingamizi vilivyo katikati yako wewe na mafanikio yako, lakini kuondosha yale mambo mabaya ambayo umeyaona kupitia ndoto biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii karatasi ni muhimu sana kuipata. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Siku zote nimekuwa nikikuelezeni umuhimu wa ndoto. Ukimwona mtu wa kawaida anadharau ndoto, huyo ni mtu wa ajabu sana. Ikiwa mitume wa Allah Hawakudharau ndoto. Kaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe watu wa kawaida tuje kudharau ndoto? Tunamsoma Nabiyullah Yusufu alayhi salam, aliwahi kulala kisha akaletewa ndoto, anaona nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia. Nabiyullah Yusufu alayhi salam alipoamka kutoka usingizini hakudharau, akasema hii ni ndoto tu basi niachane nayo. Hakufanya hivyo. Alikwenda kwa baba yake ambaye ni Yaqubu alayhi salam. Maana Yusufu ni mtume, lakini pia baba yake ni mtume. Akamwambia, baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ewe baba yangu, hakika mimi nimeota nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Wewe unadhani Nabiullahi Yaqubu na yeye alidharau kusema hiyo ni ndoto, tuondoka zako hapo bana? Hakudharau, isipokuwa alisema ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Alimwambia, ewe mwanangu, hii ndoto uliyoota usihadithie kwa ndugu zako. Ukiwahadithia watakufanyia vitimbwi hao ndugu zako. Hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliye dhahiri. Kuna baadhi ya watu wengine wanapata uadui kutoka kwa ndugu zao. Hili jambo lipo. Tazama, Yusufu ni mtume, Yakubu ni mtume, yani mtoto ni mtume na baba ni mtume. Yusufu anaota nyota 11 na jua na mwezi vinamsujudia, anakwenda kuihadithia ndoto kwa baba yake. Baba yake anamwambia, hii ndoto inabashiri utukufu, hii ndoto inabashiri neema. Hawa ndugu zako hawa usiwahadithie, watakufanyia vitimbwi. Kwa hiyo ukiona mtu karogwa na nduguye sio ajabu, anahusudiwa na nduguye si ajabu, anafanyiwa fitina na ndugu yake si ajabu, kwa sababu haya yalitangulia. Na kweli huko baadaye hawa ndugu zake Yusufu walimchukua Yusufu wakaenda akamtumbukiza kisimani. Hiki ni kisa kirefu, siwezi kukihadithia kwa sababu muda hautoshi, lakini mahalu shahidi, mahala ninapopakusudia mimi, ubaya hauna kwao wala hauna kabila. Na wakati mwingine kikulacho kinguoni mwako, si ndivyo eh? Mtu ambaye ni wa karibu yako, ni nduguyo na unamsaidia, una mapenzi naye, lakini wakati mwingine ukishageuka tu kampa mgongo, yeye anabadilika, anakuwa nge. Na ndio maana kuna bwana mmoja anasema la khaira fi wuddi mri'in, kubadilika badilika. Hulu lisani, maneno yake ni mazuri mno, wa qalbuhu yatalahab, lakini moyo wake unaungulika. Yani ukikutana naye yale maneno anayokupa ni matamu mno, lakini kwenye moyo hayuko hivyo. Yu'tika min tarafi lisani halawa, akikutana na wewe anakupa maneno mazuri yanayotoka ulimini. Wayarughu kama yarughu anka thalab, lakini ukiachana naye anakugeuka kama vile anavyogeuka mbweha pindi anapomuona mwanadamu. Fa idha yalqaka yahlifu annahu bika wathiqun, akikutana na wewe anakuapia kwamba yeye ni mkweli, ni mwadilifu, ana mapenzi na wewe. Fa idha tawara anka aqrab, ukigeuka tu ama anabadilika, anakuwa nge, anakung'ata. Wapo watu wa aina hii. Sasa Nabiullah Yusufu alayhi salam anaihadithia ndoto yake kwa baba yake. Baba yake anamwambia hii ndoto ni ndoto nzuri, inabashiri neema, usiwahadithie ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema alaikum biqadai lhawaiji bilkitimani, mnapoomba kutatuliwa shida zenu fanyeni siri. Fa inna kulla dhi ni'mat mahsuda, hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Wakati mwingine unapokuwa una jambo lako zuri, we fanya siri, usitangaze, usiende kuwarusha roho watu, lile jambo watalikwamisha, ficha. Na ndio maana hata Mtume katika uchumba Akasema a'linu nikaha wahful khutba, tangazeni ndoa, ficheni nini? Uchumba. Kwa nini uchumba unafichwa? Kwa sababu wabaya wanaweza wakakufanyia timing wewe wakayaharibu majambo kabla hata ya ndoa yenyewe. Lakini tunaambiwa tuitangaze ndoa ili wajue umeolewa, wasiseme unafanya uzinifu. Kwa hiyo kila neema haikosi watu wa kuihusudu. Ninachokikusudia hapa, Nabiyullah Yusufu hakudharau ndoto na wala Yaakubu hakupuuza kumtafsiria mwanawe ndoto. Na yasema haya ili mjue hili tunalokwendana nalo ni muhimu sana. Angejuaje Yusufu kwamba ndugu zake ni wabaya? Na ingekuwaje, hatua ingechukuliwa vipi kupewa tahadhari kama asingeota? Kwa hiyo utaona kwamba kuota ni jambo muhimu sana. Lakini pia wakati wa Nabiiullah Yusuf kuna mfalme wa zama hizo aliwahi kulala akaota ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, na akaota mashuke saba yenye rangi ya kijani kibichi na mengine makavu. Aliposhtuka mfalme huyu akawa hajui tafsiri ya hii ndoto. Tena kwanza aliwaambia wale watu waliomzunguka, aliwaambia nini? Aliwaambia, ya ayyuhal malau aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, na kuombeni munipe tafsiri ya ndoto yangu hii kama kweli nyinyi munajua kutafsiri ndoto. Wale mabwana wakasema adghathul ahlami, hizi ni ndoto zilizoparaganyika. Kama ambavyo leo unaweza ukaota ndoto ukaenda kumhadithia shekhe, akakwambia hiyo ni ndoto iliyoparaganyika, haina maana, na akakufukuza. Kwa hiyo mfalme huyu alipowaambia wale wafuasi wake, hebu nipeni tafsiri ya ndoto hii ikiwa nyinyi ni wataalamu wa kutafsiri ndoto. Qalu adghathul ahlam, wakasema hizi ni ndoto zilizoparaganyika, hazina maana hizi. Lakini wakaongezea wakasema, wama nahnu bitawili lahlami bialimina, na sisi unaotuuliza sio wataalamu wa kutafsiri ndoto. Pale pale akajitokeza bwana mmoja aliyekuwa amefungwa gerezani na Nabiiullah Yusuf, akamwambia mfalme, na kuomba unitume mimi niende gerezani. Huko gerezani kuna mtu anajua kutafsiri ndoto, nitakuleteeni tafsiri sasa hivi. Yule mfalme akamruhusu huyu bwana, akaenda moja kwa moja mpaka gerezani alipokuwa amefungwa Nabiiullah Yusuf alayhi salam. Kisha akamwambia, ayuha sidiqi Yusufu, ayuha sidiqi Yusufu, ewe mkweli, aftina fi sab'i baqaratin simani, tunakuomba utupe tafsiri ya ng'ombe saba wanene, ya akuluhunna sab'un ijafu, wanaliwa na ng'ombe saba wembamba. Yani ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, ni kinyume make wanene ndio wangekula wembamba. Wa sab'u sumbulatin khudri, na yale mashuke saba yenye rangi ya kijani kibichi, wa ukhara yabisati, na mengine yaliyokauka. La'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun, mimi nitarudi kwa mabwana kule kuwapelekea tafsiri ya ndoto. Nikishawapelekea tafsiri ya ndoto, huenda wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarejea kutoka kwenye maasi wakaja katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Nabiullahi Yusufu alitoa tafsiri ya ndoto. Ingekuwa ndoto ni jambo la kupuuzwa, huyu Yusufu asingetoa tafsiri ya ndoto, kwa sababu ni mtume na mitume wameepukana na kufanya mambo ya kipuuzi. Lakini pale pale Nabiullahi Yusufu alayhi salamu alisema, tazrauna sab'an shidad, tazrauna sab'a sinina da'aban, nyinyi mtalima miaka saba mfululizo. Fama hasadtum, kile mtakachokivuna, fadharuhu fi sumbulihi, kiacheni kwenye mashuke yake, msitoe chote. Illa qalila mimma taakulu, chukueni kidogo tu ambacho kitakusaidieni kula, lakini vingine acheni kwenye mashuke. Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidad, kisha baada ya hapo itakuja miaka saba yenye dhiki kabisa. Ya akulna ma qaddamtu lahunna illa qalila mimma tuhsinun, ile miaka yenye dhiki itakula vile vyakula vyote Mulivyovihifadhi nyinyi, isipokuwa vichache tu, itakula vyakula vyote isipokuwa vichache vile mlivyovihifadhi. Thumma taati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnasu wa fihi yasirun, kisha baada ya hapo utakuja mwaka mwingine sasa watu watapata mazao, watakuwa katika neema. Huyu bwana akarejesha tafsiri kwa mfalme, na kweli hiki alichokitafsiri Nabiullah Yusuf alayhi salam kilikuja kikatokea. Nchi ya Misri ikapatwa na dhiki pamoja na miji iliyoizunguka Misri, kwa kuwa hawa waliweka chakula, wale watu wa miji mingine wakawa wanakuja kuchukua chakula Misri. Na wakati huo Nabiullah Yusuf kishatoka gerezani na amefanywa kuwa ndio storekeeper, ndio mweka hazina. Yeye ndiye anatoa ruhusa ya vile vyakula kugawiwa. Kwa hiyo unaona faida ya kujua tafsiri ya ndoto. Mfalme asingeomba tafsiri, wangekula vyakula vyote, wasingeweka akiba na wangeathirika na njaa. Lakini ikawa sababu ya mji wa Misri kuneemeka, lakini pia kuwasaidia wale watu wa miji mingine. Hii ndiyo faida ya ndoto. Kwa hiyo usidharau ndoto, na ndio maana leo tunaamua kuitoa hii karatasi kwa ajili ya kuwafungua watu ndoto zao, lakini pia tunaitoa hii karatasi kuwarejeshea kumbukumbu. Tunatoa hii karatasi kama watu walikuwa wakiota mambo mazuri, viondoke vile vipingamizi, iwe ni sababu ya kuyafikia hayo mambo mazuri. Lakini kama kuna watu waliota mambo mabaya yenye kubashiri mabalaa, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hawasi hii awaondoshee hayo mabalaa, tusemeni inshallah. Lakini pia umuhimu wa ndoto pia tunaujua kupitia tukio la mtume wetu Muhammad. Likitajwa jina la Mtume Muhammad tumtakie rehma kwa nguvu. Muhammad wakati anataka kwenda kupigana vita vya Uhudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala, kisha akaletewa ndoto. Alipoota hiyo ndoto hakudharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaita maswahaba wake wale majemedali, kisha akawaambia, inni raaitu baqaran yudhbahu, enyi maswahaba wangu, usiku wa leo nimeota ng'ombe anachinjwa. Wa raaitu fi dhubabi saifi thalmatan, na nimeona kuna ufa kwenye makali ya upanga wangu. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dirin hasinin, na nimeota mimi mkono wangu huu nimeuingiza kwenye kofia ya vita. Mtume kaota mambo mangapi? Cha kwanza anasema raaitu baqaran yudhbahu, nimeota ng'ombe anachinjwa. Lakini pia raaitu fi dhubabi saifi thalmatan, nimeota kwenye makali ya upanga wangu kuna ufa. Wa raaitu anni adkhaltu yadi fi dir'in hasina, na nimeota nimeingiza mkono wangu huu kwenye vita, yani kwenye kofia ya vita. Wataawala albaqara binafari min ashabihi yuqtalun, Mtume akatafsiri yule ng'ombe anayechinjwa ni kundi la maswahaba wake litauawa kwenye hivyo vita. Wataawala thalmata fi saifihi, na akatafsiri ule ufa aliyouona kwenye makali ya upanga wake birajulin yusabu min ahli baitihi, ya kwamba kuna ndugu yake atauliwa kwenye hivyo vita. Wataawala bidir'i bilmadina, na akatafsiri ile kofia ya vita ambapo Mtume kaingiza mkono wake ni mji wa Madina. Akawashauri maswahaba akawaambia, tusitoke nje ya Madina kupigana vita, hivi vita vipiganiwe ndani ya mji wa Madina. Kutokana na ndoto hii, tukitoka tu basi kundi la maswahaba wangu litauliwa, lakini pia mmoja katika ndugu zangu pia na wao watauawa, tutashindwa kwenye hivyo vita. Maswahaba wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, hao mabwana watatuona sisi waoga, na tusiufanye mji wetu kuwa ni mji wa vita, wataharibu miundombinu hawa mabwana, watoto wetu wanaweza wakauawa na wanawake, tutoke tuwafate huko huko.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakung'ang'ania hiyo rai yake ya kuwataka wapiganie Madina, akawakubalia. Na kweli wakatoka wakenda sehemu inayoitwa Uhudi, vita vikapiganwa, waliuliwa maswahaba wengi, takriban 74 maswahaba wa Mtume waliuliwa. Na kweli Hamza ibn Abdul Muttalib ami yake Mtume naye akauliwa katika vita hivyo, na mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam meno yake kung'oka katika vita hivyo. Hii ni kwa sababu ya kudharau nini? Kwa sababu ya kudharau ndoto. Ndoto nilikuwa ni tafsiri baadhi ya ndoto kwa ajili ya kupeana ilmu, lakini kwa sababu muda hautoshi, tuweke akiba, tutatafsiri kesho, tusemeni inshallah. Lakini nilikuwa nakusudia kuelekeza umuhimu wa ndoto ili watu wapupie hili tunaloliendea. Leo tutagawa karatasi, dawa tuliagiza lakini hazijafika. Tunataraji kwa uwezo wake Allah zitafika siku ya Jumamosi, na zikiwahi mapema tutazigawa kesho, zikichelewa tutazigawa siku ya Jumapili. Lakini leo uwe umepata karatasi yako kabisa, ungojee dawa tu. Na hii ndio inakufanyeni nyinyi muhudhurie, muache utoro, kwa sababu mwaka huu ni non stop. Likitoka hili la kuja jingine, toka jingine toka la kuja hili, hakuna kupumzika. Sasa wewe sije ukaja baadaye, shekhe, mimi sikupata ile dawa ya kuoga wakati unapotaka kulalia karatasi. Usije kusema hivyo. Tunatoa taarifa leo, tutagawa karatasi, na usilalie hii karatasi kabla ya kuoga, we itunze. Kesho mzigo ukiwahi mapema tutagawa, utaanza kuoga kesho na kulalia. Kesho tumechelewa, tutagawa siku ya Jumapili. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Na kutafsiri ndoto leo tutakusanya karatasi kama wapo ambao wameandika ndoto zao, na kesho nitazitafsiri. Usiandike jina, hakuna haja ya kuandika jina. Inawezekana mbaya wako yupo humu humu, ndoto inabashiri kheri, alafu unataja jina lako, kumbe asema yeye nitamkomesha, na kweli unakomeshwa. Kwa hiyo wewe andika tu, utajua kwamba tukiisoma ile ndoto utajua hiyo ndoto inanihusu mimi, mimi ndio niliyoiandika. Tuko pamoja eh? Tayib. Leo nilikwambieni muje na sahani ili tuweze kuweka maandishi, na mimi huwa napenda kukujulisheni kilichoandikwa kwenye hizo sahani. Kilichoandikwa kwenye sahani ni aya tukufu za Mwenyezi Mungu, ni aya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake ni aya moja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kullama awqadu naran lilharbin atfa'aha Allah, maadui kila wanapowasha moto kwa ajili ya vita, basi Mwenyezi Mungu anauzima huo moto. Hii aya ina siri nyingi kubwa kubwa kumfanya mwanadamu kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo alilonalo. Aya hii, na siku zote nimekuwa nikikwambieni, man lam yashfihi alquranu fala shafahu Allah, asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya huyo hawezi kuponyeshwa na Allah. Ikiwa hana imani kwamba Qur'ani inaponya, basi Allah hawezi kumponya. Wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha, Qur'ani inatosha, basi huyo hawezi kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kilichoandikwa pale ni Qur'ani. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, maadui kila wanapowasha moto kwa ajili ya vita, Allah Subhanahu wa Ta'ala anauzima ule moto. Na sisi tunakwenda kuzima uadui wa maadui zetu, tusemeni inshallah. Tunakwenda kuangamiza chawi zote zilizoko katika miili yetu, tusemeni inshallah. Tunakwenda kuzima uadui wa mashetani wanaotusumbua katika miili yetu, tusemeni inshallah. Lakini tunakwenda kuzizima hasadi na vijicho ambavyo vimetawala kwenye biashara, kwenye ndoa na kazi na kadhalika, tusemeni inshallah. Hii ndio aya ambayo imeandikwa kwenye sahani. Lakini mbali na kuandikwa aya hii, pale pana maneno sasa ambayo yanakuwakilisheni nyinyi ama yanawakilisha shida zenu. Baada ya kuwa imeandikwa kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah, Allahumma bihaqi sirri hadhihi alaya, E Mwenyezi Mungu, kwa haki ya siri Iliyojificha kwenye aya hii, au dinara almaslahati walmanfaa, tunakuomba uwashe moto wa maslahi na manufaa, fitijara, katika biashara, wanikahi na ndoa, walmali na mali, walmahaba na mapenzi. Yote yameandikwa haya, na ndio maana tukasema ni wewe tu namna unavyotaka. Wabtil ma umila min alamali, na uyatengue yote yaliyofanywa miongoni mwa kazi za kichawi, walhasadi walaini washayatin, husuda, vijicho pamoja na mashetani. Haya ndio mambo yaliyoandikwa pale, ambapo tukimaliza kufanya dua, unachokwenda kukifanya wewe nyumbani kwako ni kuwasha jina, ni kuwasha jiko la mkaa, halafu unaitenga ile sahani yako. Hapo unauwasha moto, moto ambao matokeo yake baadaye unakuja kuuzima kwa manuizi. Kwa kuwa jambo hili limekuwa na mwitikio, nisingependa nilifanye leo, litafanywa siku ya Jumapili, tusemeni inshallah. Kwa sababu kuna wengine ndio bado wanaleta sahani, ziandikwe sahani leo na kesho pia ziandikwe Jumapili, kwa sababu ni jambo kubwa tulifanye hapa na ni muda utakuwa unatosha, kwa sababu dua ni ndefu, sio fupi hii dua. Tukisema tufanye leo tutafanya kwa ufupi na hamtanufaika nayo. Kwa hiyo inshallah Jumapili tutaifanya dua hii, tusemeni inshallah. Mambo yote ni kwa subra. Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri wassalati inna Allaha ma'a sabirin. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu gani? Wenye kufanya subira. Kuna mtu mwingine amejipinda, nadhani ni leo tu, ni leo tu. Muda hautoshi jamani, na dua ni kubwa hii. Na isitoshe kuna wengine pia wanahitaji kushiriki katika jambo hili na sahani zao hazijatiwa maandishi. Kwa hiyo tunaliakhirisha jambo hili, tutalifanya siku ya Jumapili, tusemeni inshallah. Leo tutasoma ile dua ya kukabidhiana hizi karatasi ambayo ni khairan natalaqahu sharran natawaqahu, yani zinakabidhiwa hizi karatasi kwa dua maalumu. Tuko pamoja eh? Na hizo sahani ndio nitakuelekezeni sasa vile vifuu vya nazi vinatumikaje kwenye hiyo sahani, tusemeni inshallah. Na hapo tutakuwa tunalifunga jambo letu la nazi, na yule ambaye hakushiriki kwenye hawasi ya nazi naye tutamuelekeza kupitia sahani peke yake atafanya nini ili aweze kufanikiwa, tusemeni inshallah. Sasa tutaingia katika kugawa hizi karatasi. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.